Mechi tarehe 29, tuna mechi tarehe 2, tuna mechi tarehe 5, tuna mechi tarehe 8 kama hatatokea mabadiliko yoyote. Kwa hiyo ili ucheze mechi hizo zote unahitaji kuwa fit. Kwa hiyo na huo ufiti haupatikani ukiwa nyumbani, ufiti unapatikana eneo la mazoezi. Kwa hiyo ndio maana benchi letu la ufundi chini ya Katalaia Majeshi Baba Isaya wakaona ni vyema kuwahi mazoezi mapema kwa ajili ya kuja kuendelea kile ambacho pengine walikuwa wanaona kuna mapungufu ambayo yapo ya kiufundi na ku maintain fitness. Unajua kwenye fitness kuna aina tatu. Kuna kutengeneza fitness, kuna ku maintain fitness, alafu kuna ku develop fitness. Kwa hiyo hapa sasa hivi hawa develop fitness, walimu wana maintain kwamba ile fitness ambayo wachezaji wako nayo walimu wanalazimika wachezaji wasiipoteze. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wamewahi mapema mazoezini kwa ajili ya kuhakikisha yale ambayo wanayahitaji wayapate kwa wachezaji, na sisi tuendelee na majukumu yetu kama kawaida. Kwa hiyo kimsingi ni hiyo tu, sababu kubwa ni kuna mapungufu ambayo benchi la ufundi waliyaona wanahitaji kuyafanyia kazi, lakini pia ni kuhakikisha fitness level yetu haishuki na bakia pale pale on top kwa ajili ya kufanya kazi kulingana na ratiba zetu au ratiba yetu ambavyo imekaa. Kimsingi ni jambo jema na tupongeze viongozi wetu kuanzia kwa mlezi wetu Saidi Mtanda, lakini viongozi wetu wa timu hapa namzungumzia Juma Leti CEO wa timu, lakini pia Biku Kotecha ambaye ni mwenyekiti wa klabu yetu. Sambamba na hivyo kuna jitihada pia ambazo zimefanywa na chama cha soka mkoa wa Mwanza kwa maana MZFA, tumeshirikiana nao kwa uzuri wakafanikisha hiki ambacho umetoka kukiuliza. Kwa hiyo ni faraja kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji. Sasa timu yao iko na itabakia pale pale kunako uwanja wa CCM Kirumba. Ni jambo jema na tushukuru na tuwapongeze bodi ya ligi kwa kuwa waungwana, lakini pia weledi, kwa sababu pale ambapo tulikiuka walituambia nini cha kufanya na way forward. Kwa kimsingi tuwashukuru bodi ya ligi na tuwapongeze kwa hekima na busara ambazo wamezitumia kwa kuja kukagua na kujiridhisha na hatimaye kuturuhusu kutumia uwanja wa CCM Kirumba. Sisi kimsingi malengo yetu ni kushinda michezo yetu 7 iliyosalia. Kwa maana kwa sasa hivi hatuna sababu ya kuanza kumwangalia fulani ajaja, fulani ni yupi, anachezaje, anani. Yani saizi focus yetu sisi ni kuhakikisha tunashinda michezo yetu. Ili tubakie kuwa salama lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo kimsingi hatuangalii saizi nani ajaja, nani sijui ana matokeo mazuri, nani. Sisi tunajiangalia sisi kwanza. Yaani katika kipindi hiki ni kipindi ambacho tutakuwa wabinafsi kweli kweli, kwa sababu tunajiangalia sisi wenyewe, mpango kazi wetu, nini tufanye kuhakikisha tunafanya vizuri. Kwa hiyo hiki sio kipindi cha kumwangalia fulani ajaja, ana timu gani, ana wachezaji gani. Ni kipindi ambacho tunajiandaa sisi, tunatengeneza plani yetu ndani ya kiwanja kuhakikisha malengo yetu tunayafikia. Hatuna zaidi ya hilo, ili tushinde michezo yetu 7 yote iliyosalia, tukae kwenye nafasi.